Mtazamaji wa Maelezo TV, tuko katika viwanja vya Bunge Dodoma na mbele yangu nipo na mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Captain Mstaafu George Mkuchika. Tunataka utueleze mheshimiwa, nini kwanza maana ya neno KANGOMBA?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nataka niseme kwamba neno KANGOMBA limeanza kutumika wilaya za Newala na Tandahimba. Ni neno lina asili ya Kimakonde. KANGOMBA maana yake, biashara ya KANGOMBA maana yake ni kufanya biashara kwa vipimo vya kukisia, kwa vipimo ambavyo si rasmi, sio rasmi. Kwa mfano, na KANGOMBA linatumika sana katika biashara wakati wa msimu wa korosho. Kinachotokea ni kwamba wako watu wengine wanavuna korosho mapema kabla msimu haujaanza wa kuuza korosho. Anajikuta kwamba labda ana shida ya hela. Mwingine anafanya kwa dhiki, anamtafuta mtu mwenye fedha, anamwambia mimi na korosho zangu hizi, naomba tafadhali sana nipe fedha kiasi kadhaa, sasa mimi nitakupa korosho. Sasa wale ni watu wawili wamekubaliana nje ya taratibu rasmi za kuuza korosho. Kwa hiyo anaweka tu, anasema hii bakuli moja hii basi shilingi kadhaa, hii bakuli shilingi kadhaa. Lakini siri ya neno KANGOMBA ni kwamba yule anayenunua korosho baadaye hizi korosho ataenda kuziuza ili apate faida. Na kwa hiyo basi siku zote katika biashara ya korosho ambazo haina kipimo rasmi, anayeumia ni yule mwenye korosho, kwa sababu huyu anayenunua, yule anayetoa pesa ili apate korosho, anahakikisha kwamba fedha korosho atakazozipata atakapokwenda kuziuza atapata faida kubwa kuliko ile aliyonunulia. Maana yake ni kwamba asipofanya hivyo, maana yake ni kwamba hatopata faida yoyote. Kwa hiyo kifupi ni kwamba biashara ya KANGOMBA katika korosho ni biashara haramu. Ni biashara haramu kwa sababu inamnyonya yule anayeuza korosho. Yule anayenunua zile korosho anakwenda kuziuza ili apate faida. Hilo moja. Nimezungumza habari ya watu wakati wenye dhiki. Lakini pia kule kwetu Mtwara, Lindi, msimu wa korosho wanatoka watu nje ya mkoa, nje ya wilaya, wamekuja na fedha zao. Walikuwa wanazunguka vijijini kununua korosho kwa bei ndogo, baadaye yeye anakwenda kuziuza. Sasa mwaka huu wale wamedhibitiwa. Wamedhibitiwa kwa sababu moja, kabla hujauza korosho zako wanahakiki, tuonyeshe shamba lako liko wapi. Sasa huyo aliyekusanya korosho kwa mtindo wa KANGOMBA hana mahala, hana shamba la kwenda kuonyesha, hana wananchi atakayosema hawa wanathibitisha kwamba mimi nina shamba. Kwa hiyo mwaka huu serikali ya mkoa wa Mtwara imefanya kazi kubwa sana kudhibiti KANGOMBA. Ukija kule ukanunua korosho leo kutoka kwa wakulima, ukawapa fedha pungufu ili wewe baadaye ukauze upate faida kubwa, utakamatwa.
Mheshimiwa Mkuchika, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanadandia neno KANGOMBA, lakini kwa asili wewe kama ulivyotambia ni mzaliwa wa huko, unalifahamu kabisa neno KANGOMBA na asili yake. Una neno gani sasa kwa wakulima wa korosho kote Tanzania, sio tu huko kusini mwa Tanzania?
Mimi nawaambia wakulima wa korosho, lakini hii KANGOMBA inatokana na neno kwa sababu kule Kimakonde tunasema KANGOMBA, lakini mtindo wa KANGOMBA uko katika mazao yote. Mimi rai yangu kwanza, wa kwangu Mtwara kule wameshaelewa, wengi wameshaelewa. Hakuna ambaye yuko tayari kuuza KANGOMBA wakati anajua kwamba soko kwenye chama cha msingi biashara imeshafunguliwa. Wanajua kwamba KANGOMBA ni dhuluma. Lakini nataka niwaambie na wanunuzi wa mazao mengine yote, ndio maana nchi yetu hiki tuna chombo kinaitwa cha Weights and Measures, watu wa vipimo. Wale watu wa vipimo kazi yao kutengeneza kapani, kuhakikisha kwamba kama unauza njugu, umeuza kunde, umeuza korosho, umeuza kwa kipimo kinachokubalika na serikali. Ndio kazi ya watu wa vipimo. Rai yangu kwamba wasikubali kuuza korosho nje ya vipimo rasmi vya serikali, kwa sababu ukiuza korosho, ukiuza zao lolote nje ya vipimo vya serikali, wewe unayeuza unaumia, unadhulumiwa.
Na mtazamaji wa Maelezo TV, huyo alikuwa ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Captain Mstaafu George Huruma Mkuchika akitueleza maana halisi ya neno KANGOMBA. Maana tumeshuhudia hivi karibuni baadhi ya wabunge wakidandia neno ambalo hata walijui na kujaribu kuwapotosha Watanzania na kujaribu kurasimisha biashara hii haramu ambayo mheshimiwa ameisema kwamba hii ni rushwa.